Urusi inaendeleza mashambulizi makubwa ya angani nchini humo. Ndege zisizo na rubani na makombora ya meli yamezinduliwa na nchi nzima iko chini ya tahadhari ya mashambulizi ya angani. Yaani kinachoendelea Urusi ni mashambulizi makubwa ya angani. Ndege zisizo na rubani ndizo ambazo zinafanya mashambulizi makubwa sana ndani ya nchi nzima, na nchi nzima iko kwenye tahadhari kubwa sana. Kuna baadhi ya picha ambazo zinaonyesha mji wa Kiev ambao kama jinsi ambavyo unaona kuna mamia ya watu wanaendelea chini kabisa kwenye vituo vya metro kutafuta hifadhi baada ya tahadhari hizo kutolewa mji mkuu na nchi nzima. Zipo tahadhari ambazo zimeweza kutolewa ndani ya mji mzima ili kuweza kuepukana na mashambulizi haya makubwa ya anga ambayo yanafanyika nchini humo. Unaweza kuona pia wanyama wakichukuliwa na watu wanaoenda chini kwenye vituo vya metro. Sasa milipuko imesikika katika miji mingi sana ya Lviv magharibi hadi Dnipro mashariki. Hadi sasa watu angani watatu wameweza kuuawa. Ripoti za mji wa Kiev zinasema kwamba ni tahadhari kubwa sana imeweza kutolewa kwa sababu ya makombora haya ambayo yanazidi kuendelea. Ndege zisizo na rubani na makombora yameshambulia maeneo kadhaa nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na eneo la magharibi la Lviv, kusini mwa jiji la Odessa, kaskazini kabisa pamoja na mji mkuu wa Kiev. Asubuhi leo hii mapema, jeshi la anga la Ukraine lilionya raia wake likisema kwamba ndege za kivita za Urusi zaidi ya 10 ambazo zimeweza kubeba makombora ya meli kuwa angani, na tayari wakati huo kulikuwa na ripoti kuhusu ndege zisizo na rubani za Shahed. Makumi ya ndege zisizo na rubani zimeelekea katika maeneo tofauti tofauti. Baadaye kidogo wanasema walisikia mlipuko wa angani juu ya Kiev na ilionekana kama mifumo ya ulinzi wa angani ilikuwa ikiangamiza ndege hizo ambazo zilikuwa hazina marubani na zilikuwa na makombora tu. Bado kiwango kamili cha uharibifu baada ya shambulizi hili, na hadi sasa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni watu watatu ambao wameweza kuuawa wakati wa shambulio hilo, lakini bila shaka idadi hii inaongezeka sana sana, inaweza ikaongezeka leo kama hali ikizidi kuwa namna hii, kama jinsi ambavyo tunazidi kutaarifiwa. Kinachovuta hizi taarifa ni kwamba shambulizi hili lilitokea mapema asubuhi wakati watu walikuwa bado wakiamka. Asubuhi na mapema ndicho kitu ambacho kimeweza kufanyika siku ya leo. Lakini vile vile sema watu walikuwa bado wako nyumbani na baadhi yao walikuwa tayari wamekwenda makazini, hivyo watu wengi sana walikumbwa na mshangao wakati shambulizi lilipotokea, na si wote waliweza kufika kwenye hifadhi za majeshi, ingawa tahadhari ilitolewa mapema vya kutosha. Baadhi ya watu labda hawakuwa na muda wa kutosha. Ziko picha za watu huko Kiev wakishuka kwenye vituo vya metro. Kwa kweli imeonekana ni mzozo mkubwa sana ambao unaendelea. Hii ilikuwa ni hali ya kawaida ambapo watu walienda kwenye hifadhi hizo, lakini kumekuwa na utulivu wa muda kidogo. Hivyo ni kupanda kwa hali kutoka Urusi, na wanachojaribu kujiuliza ni kwamba inahusiana vipi kwamba Ukraine imeingia kwenye eneo la Kirusi katika mwezi uliopita na sasa tena imeweza kutokea mara nyingine tena. Mashambulizi kama haya ya angani yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Si mara ya kwanza kwa Urusi kuzindua shambulizi kubwa kama hili kulenga mji tofauti nchini Ukraine. Na bila shaka muda wa shambulizi hili unakuja mara chache baada ya uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi. Kama jinsi ripoti ambavyo iliweza kuonyesha ni kwa namna gani Ukraine wamepata nafasi ya kuweza kufanya mashambulizi ya hivi karibuni, na kuna baadhi pia ya taarifa ziliweza kutufikia kwamba huenda Vladimir Zelensky anatengeneza mazingira ya kuweza kufanya haya maswala yakaweza kuzungumzika, lakini kwa jinsi ilivyo ni kwamba Urusi imezindua shambulio kubwa kama ilivyolenga mji tofauti nchini Ukraine, na hii ni kutokana na Ukraine kuanza mashambulizi haya kama jinsi tulivyokuwa tukiripoti kuelekea kule Kursk na maeneo mengine ya Urusi. Lakini watazamaji wengine wanahusisha shambulio hili na matukio hayo, lakini kama nilivyoweza kusema, mashambulio kama haya yamekuwa yakitokea hapo awali pia, hivyo ni vigumu kusema kama lina uhusiano wowote moja kwa moja na matukio yaliyotokea katika eneo la Kursk. Huenda labda kukawa na mwingiliano wa mashambulizi kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika kwa Ukraine kule Urusi, lakini vile vile hatuwezi kuwa na 100% za kuweza kusema kwamba huenda hii ikawa ni moja kwa moja matukio ambayo yameweza kutokea katika eneo la Kursk ndilo ambayo yanasababisha matukio haya mengine yanazidi kuongezeka na mashambulizi yanazidi kufanyika katika mji kule Ukraine, kwa sababu mashambulizi ni makubwa ya angani nchini humo, ndege zisizo na rubani na makombora ya meli yanaendelea kufanya kazi yake huko. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni moja kwa moja haya ni mambo ambayo yanaweza kawa yanachangia, lakini unajaribu kujiuliza ni kwa namna gani basi ambavyo Ukraine wameweza kutengeneza sintofahamu kwa Urusi, na ndicho ambacho kinatokea. Hivyo basi Urusi imekuwa ikilenga miundombinu na nishati ya Ukraine na maeneo mengine nchini humo mara nyingi sana. Kwa mfano, jana tu walishambulia hoteli moja ya jiji la Kator mashariki mwa Ukraine, ambapo waandishi waliweza kujeruhiwa, ikiwemo mshauri wa usalama kutoka Uingereza ambaye alikuwa sehemu ya timu ya Reuters na aliuawa katika shambulio hilo. Liko shambulio ambalo liliweza kutokea siku ya jana katika hotel moja ya Kator mashariki mwa Ukraine, na hii ni moja kati ya shambulio ambalo lilipelekea basi watu kuweza kupata majeraha, na ndipo mwandishi wa habari alijeruhiwa, ikiwemo mshauri wa usalama kutoka Uingereza pale. Na nimeona kwamba mkuu wa wafanyikazi wa urais wa Ukraine anaomba washirika wa Kiev kuruhusu mashambulizi ya umbali mrefu dhidi ya Urusi baada ya shambulizi la Moscow. Hii ndiyo inavyotaka Kiev, sio? Serikali ya magharibi ambazo zimewapa ndege na silaha ili kuwezesha kushambulia Urusi, nazo zinaunga mkono Urusi katika mashambulio haya ambayo yanakuwa yanaendelea, kwa sababu rais wa Ukraine yeye alipata nafasi basi ya kuweza kuomba washirika wa Kiev kuhusiana na mashambulizi haya yawe ya umbali mrefu dhidi ya Urusi, kutokana na Urusi kuonyesha kila jitihada za kuweza kushambulia nao katika upande wa Ukraine. Na hii ndiyo ambayo inapelekea Ukraine imekuwa ikiomba mara kwa mara washirika wake kuwapa makombora ya umbali mrefu ili kulenga malengo ndani ya Urusi, ikiwa ni pamoja na viwanda vya ndege ambapo ndege za kivita hutokea ili kushambulia mji ya Ukraine. Hasa Ukraine imesema kwamba wakipata silaha hizi zitawezesha kulinda miji yao, wananchi wao na kuzuia mashambulizi ya angani, ikiwa ni pamoja na kuzuia mashambulizi yanayotumia makombora ya meli na makombora ya balestiki, kwa sababu wanaweza kulenga viwanja vya ndege na vituo vya anga pia. Yaani ni moja kati ya silaha ambazo wa Ukraine wameona ndizo ambazo zinaweza zikapelekea basi kufanya mashambulizi ambayo hayatakuwa na madhara makubwa sana kwa wananchi wa Ukraine, kwa sababu mashambulizi yakiwa yanafanyika kwa mbali, basi kuna baadhi ya miji ambayo inaweza ikajikuta inasalimika na makombora haya ya Kirusi na kuweza kujilinda zaidi katika miji yao na wananchi wao. Ndivyo ambavyo Rais Vladimir Zelensky ametazamia katika maono yake ya jinsi ambavyo anataka kuipigana hii vita ya Kirusi katika kulinda miji yao. Sasa nchi kama Marekani zimeruhusu kutumia makombora ya ATACMS, lakini pia wamepunguza jinsi ambavyo silaha hizi zinaweza kutumika na kuzuia matumizi ya silaha hizi kwa maeneo ya mipaka na si zaidi. Hivyo Ukraine sasa inaomba silaha za umbali mrefu kama vile makombora ya Storm Shadows. Ukraine imepata nafasi pia kuweza kuomba makombora ya Storm Shadows. Haya ni makombora ambayo yanatumika kwa wenye umbali mrefu, lakini vile vile wamepata pia hiyo nafasi ya kuweza kuomba silaha nyingine zinazoweza kulenga majengo ndani ya Urusi kwa kina, na hii itawasaidia kulinda miji yao. Kwa hiyo ziko jitihada nyingi ambazo zinaendelea kufanyika kwa Ukraine, ikiwa Urusi nao wanaendelea kushambulia kwa kutumia makombora na ndege hizi ambazo hazina marubani. Kwa Hivyo Ukraine wao wanachohitaji ni kujaribu kuangalia ni kwa namna gani basi wanaweza kukabiliana na hii vita kwa kutumia makombora ambayo yatakuwa ni ya umbali mrefu. Nini ambacho kitaendelea kujiri katika vita hii ya Ukraine pamoja na Urusi kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi? Ripoti zitaendelea kukufikia vile ambavyo zinatufikia sisi pia kwa haraka na upesi zaidi. Endelea kukaa karibu na channel hii ili kuweza kupata more information.